Hivi wewe ni kweli umemthamini huyo bwana wako? Bwana wako mwenyewe ana akili. Kinachokusababisha eti uahirishe safari ya kwenda Marekani kwa sababu ya yule mpuzi.
Yaani shida hapo sio 50,000. Yaani shida umenichukiza kutaka hiyo 50,000.
Bwana, kama una 50,000 niache, nitajua mwenyewe nitakapoipata.
Ah, nani? Nani? Mamkali? Mimi?
Nisikilize bosi, huyo mtu unayosema ni msanii, yule ni mume wangu wa ndoa.
Samani, na shida nawe kidogo.
Sijisikii kuongea na mtu yoyote kwa sasa.
Kidogo tu, yaani naongea nawe kidogo.
Sitaki kuongea na mtu yoyote.
Hivi bosi, wakati mnampa kazi Witness ya kwenda Marekani kufanya kazi kwa ajili ya kampuni yenu, mlifikiria kwamba yule ni mke wa mtu?
Kumbe wewe kijana nilikuona una akili, kumbe una akili. Muda wote mimi nakukaribisha hapa, nadhani ni kijana mwenye nidhamu. Hivi mara ya mwisho kuhudhuria vikao vya wanaume ilikuwa mwaka gani wewe?
Najua una shida na pesa. Mimi ninayo.
Wewe wenzako wanatamani kupata hii bahati, wewe unakuja kuongea upuuzi wako, una talk talk too much.
Sisi tumekaa hapa miaka 6 hatujaipata hiyo fursa ya kwenda Marekani.
Mimi nimeshachagua moja, nitakaa na mke wangu nyumbani. Ni bora abaki nyumbani, tuendelee kulea familia yetu. Kama ni umaskini, nitapambana nao mimi mwenyewe.
Kijana, kijana, shit.